Ndio mwanangu, unaitwa nani?
Naitwa Angel Nko, nimetokea Arusha ila sasa hivi nakaa Ukonga. Nilikuwa na mapepo kuanzia mwaka jana.
Mapepo.
Ndio. Afu nilikuwa naumwa vidonda vya tumbo tokea nikiwa shule form 2. Lakini nilivyokuja hapa kuanzia Jumapili, nimeona Mungu amenitendea kwa sababu nilikuwa kwenye tumbo nilikuwa naona kama vile nina mimba, najisikia kichefuchefu, lakini hamna kitu chochote. Mimi hapa nilikuwa sina tabia kusikiliza redio. Kwa hiyo tu nimefungua redio nikakusikia unamalizia mahubiri. Ndio nikakusikia unatambulisha unaitwa Peter Nyaga, unahubiri hapa unatokea Tabata Chang'ombe. Ukataja namba ya simu mara ya kwanza nikapuzia, mara ya pili nikapuzia, mara ya tatu nikaandika bila hata kujijua nimeandika vipi. Alafu ndo umesema tuandike tunapona kwa damu ya Yesu, nikaandika. Baada ya hapo nikawa nina hasira, yani nina hasira, nikatoa ile redio yako ambayo ulikuwa unahubiria,
Hasira kabisa. Yaani ukaitoa usinisikie tena.
nikaweka muziki.
Ukaweka muziki.
Ndio. Nikawa sitaki hata kukusikia yani.
Hautaki kunisikia tena.
Ndio. Ndio Jumapili nikawa yani sina hamu hata kuamka asubuhi kuja kanisani. Nikawa naamka kwa kujilazimisha, nikamwomba mtu aniamshe. Nikawa naona simu yake yani napuzia, lakini baadaye nikawa navaa nguo kwa kujilazimisha, nikashangaa nimefika hapa kanisani.
Ndio. Umejilazimisha, umefika kanisani. Na unaweza kuona huyu ni yule alikuwa anagaagaa na mapepo hapa. Sasa mapepo yametoka, Yesu amemponya na jina la Bwana libarikiwe. Sema papo kwa papo. Mkono.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Georgina Deusi, ninatokea Chamazi. Juzi nilikuja hapa kwa ajili ya maombi ya mkesha. Nilikuwa na tatizo la tumbo. Nilivyofika kwenye kanisa nikasema, Mungu wa Nabii Peter Nyaga, naomba unitendee kadiri wewe utakavyoweza.
Sawa.
Mimi na miaka 3 siingii katika siku zangu, lakini nikiwa nikijiangalia umri naona umri wangu bado natakiwa niingie. Sasa jana saa 6 nikaona damu zimetoka. Kwa kweli ndio
Aya, simekuja. Miaka 3 hajaingia siku zake. Akakunywa maji, nikamwombea. Usiku sasa, usiku mchana zikarudi.
mchana sasa,
Akaona zinatoka. Sema papo kwa papo. Sema papo kwa papo. Ndio.
na mpaka sasa hivi zinaendelea. Namshukuru Mungu na ninasema kila kilichonifunga kutokea damu hizi zilivyotoka kimefunguka kwa jina la Yesu.
Moja kwa moja. Unaambiaje wale watu ambao hawaingii kwa siku zao?
Nawaambia waje hapa kwa Mtume Peter Nyaga kwa imani, watafunguliwa.
Watafunguliwa papo kwa papo.
Na Mungu kweli yupo papo kwa papo. Ninachokisema ni kweli, ni papo kwa papo, mpaka sasa hivi zinanitoka tu.
Yaani ni papo kwa papo. Hey!
Ibada kuu Jumapili hii ya miujiza na maajabu na maombezi na unabii wa papo kwa papo na uponyaji wa papo kwa papo. Ratiba ya kuonana na mtume na nabii Dr. Peter Nyaga kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 kamili asubuhi. Haya ni maombi ya mtu mmoja mmoja na unabii wa papo kwa papo. Hii ni kwa wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam, kwa wale wanaotokea Posta, Mnazi Mmoja, Buguruni, Vingunguti, panda magari yanayoelekea Tabata Chang'ombe, shuka mwisho wa gari kituo Tabata Chang'ombe. Na kwa wale wanaotokea maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo Barakuda, kisha chukua mabasi yanayoelekea Tabata Chang'ombe hapo hapo kituoni. Kumbuka, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, njoo upokee uponyaji wa papo kwa papo na unabii wa papo kwa papo. Ni kwa makanisa yote, dini zote, nyote mnakaribishwa.